Nakwambia aje, wewe kama ni kijana wa miaka 25, harakisha ama between 25 to 30, harakisha ukuje Nairobi mapema, sababu acha nikwambie kitu, ile siku utapata katoto, wewe kukuja Nairobi sahau, wewe andika pahali utazeekea kwenu Gishagi. Sababu gani? Ni nani huyu utaachia watoto nani ati ndivyo ukuje utafute Nairobi? Na unajua Nairobi, wenye wamekaa Nairobi ni wenye walikuja wakiwa vijana. Mimi kama kukuja Nairobi ni bibi alikuwa amenitupa. Vyenye bibi alitoroka, sasa nikasikia niko free, nikakuja Nairobi. Otherwise bibi kama sikupata bahati atoroke, bado ningekuwa Gishagi. Sababu nikuambie kitu, Nairobi ukikuja lazima upigwe character development miaka 3 mfululizo. Kitu ya kwanza lazima ufungiwe nyumba Nairobi. Lazima Nairobi, kama unaenda kutafuta kibarua tau, ujue tuchum tuchum tuchum. Kitu ya kwanza kwenye mama Fatuma mwenye anauzaga madodo chafua, chapati chafua, yeah, mwenye anasemaga hapo nini hapo nini, mutura ya bau, chapati karara. Lazima hizo lugha zote ujue. Na wacha nikwambie kitu, kabla hujamaliza miaka 3 haujaivana. Haya, lazima kama wewe ni mtu wa kanusu, sababu saa hiyo mtu anakuwa amepigwa character development, uweze kujua tunusu kwenye tunatokaga twenye ni twakufanya usahau mashida zako. Na hiyo wacha nikwambie, hiyo haina formula. Hata ukuwe mwokovu mwokovu kiasi gani, lazima kuko na tu style twa kuishi tao, lazima ujue ndivyo uweze kusurvive Nairobi. Otherwise wacha nikwambie kitu, you have a long way to go. So kama umefika miaka 30 na uko Gishagi, wewe zeekea Gishagi, sababu wewe kukuja Nairobi utakuja tukusumbua. Gishagi umeachia watoto na nani? Umeachia bibi yako, jamaa wa boda. To avoid that, kaa na familia yako na huko wewe hujui.